Mfuatiliaji wa kwetu au jambo na karibu kwenye matangazo yetu ya Jira na wakati kama huu. Ikiwa unaendelea vyema popote ambako unaendelea kutazama, hii ni runinga kwako ya The JoFa Media inayokupa fursa kwenda kupata habari mbashara kutoka kona zote za dunia, zaidi sana nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ambako usalama wazidi kuwa kero. Leo msomaji wako wa siku ni Banza Alain Taxis. Acha tujikite kwenye mashamba ya huko Ituri, mashariki mwa nchi hiyo, ambako baada ya wiki kadhaa ya ukimya kwenye baadhi ya vijiji jimboni humo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa ADF waendesha shambulio jipya dhidi ya raia wa kijiji cha Ndimo na kumaliza maisha ya watu 11 ndani ya eneo hilo. Shirika la raia la CRDH ambayo ina makazi yake ya kutetea raia kupitia mratibu wao Christophe Munyanderu, shirika ambayo ina makao yake Ituri, yataja kuwa magaidi hao waendelea kuteketeza watu kutokana na idadi ndogo ya vitengo vya usalama ambavyo vinaendelea kulinda zaidi raia, zaidi sana askari jeshi wa taifa la Kongo ambao hupatikana kwa idadi ndogo sana huko maeneo ya Ituri. Kwenye baadhi ya vijiji huko Ituri, Bwana Munyanderu amealika uongozi wa kijeshi pamoja na serikali kuu iliyoko Kinshasa, mji mkuu wa nchi ya Kongo, kuingilia kati, la sivyo raia wataendelea kumalizika kutokana na mashambulio ya siku baada ya siku.
Watu 11 wameweza kufariki na kuuawa na huyo muhuni wa Uganda ADF kunako muji ya Ndimo, ambapo huyo adui ADF aliweza kujipenyeza kwenye hicho kitongoji na kuwaua maraia. Na mtaweza kujua kwamba miongoni mwa hao ambao wameweza kufariki kuna kuwa wale ambao waliweza kuunguzwa ndani ya nyumba, na hata mpaka sasa adui kabisa anaendelea kuzunguka, na sisi tunaenda kuta kwamba wakuu viongozi tunahuzunika ni kwa sababu wakuu viongozi kwa yote ambao tunakuwa tukiwaomba hawakui wakiyatimiza, kwa sababu tumezidi kusema kwamba idadi ya majeshi ambayo inapatikana mahali ambapo adui ADF anakuwepo, hawapendi kuongeza hiyo idadi ambayo sisi kama raia tunakuwa tukiwaomba. Utaweza kujua kwamba huyo adui ameweza kuwaua watu. Kila siku tunakuwa tukisema idadi ya majeshi inakuwa kidogo, hata kama kuna kwa hiyo operation ya usujaa, lakini idadi ya majeshi ambayo wanakuwa wakifuatilia adui ndani ya pori na wale ambao wanabaki ndani ya miji inaacha idadi inakuwa kidogo, na ndio maana mtenda kuta kwamba huyo adui anakuwa akiwaua watu. Raia mpaka kwa sasa wanasema hawawezi kuzika mili za wandugu zetu, mpaka wanapenda kuona administrator aweze kurudi ili aweze yeye mwenyewe kuangalia hiyo maiti ambayo adui ameweza kuyaua. Sisi tunajiuliza kwa nini wakuu viongozi hawapendi kuleta idadi ya majeshi. Waliweza kutuma majeshi huko Mambasa, lakini sisi tulienda kuta kwamba ngambo ya Walese Vonkutu ni hapo ambapo kunakuwa shina kabambi ya huyo adui ADF, lakini wakuu viongozi hawapendi kuongeza idadi ya majeshi ili waweze kuona namna gani ya kuweza kupigana na huyo adui. Sisi ni huzuni sana na tunalia pamoja na wandugu zetu ambao wameweza kupoteza wandugu zao, na kwa kweli wakuu viongozi Kinshasa, kama mtaki kusema mtaweza kusekirize kuleta usalama kwa hiyo population au maraia wataendelea kuwa wakilalamika, wataendelea kuwa wakipoteza maisha yao na watakuwa itafikia kiwango ambapo waraia watenda kuta kwamba Kinshasa haiwafuatilii na itaacha inatia méfiance, itaweza kuvunja hiyo uhusiano katikati ya raia wa Kongo na government yake ambayo inakuwa na hiyo wajibu ya kuweza kuwachunga. Sisi tunaendelea kusema kwamba ni sharti waweze kuongeza idadi ya majeshi. Majeshi yote ambayo wanapeleka huko Mambasa wangeweza kuanzisha kwanza mahali ya Banda Vilemba, mahali ambapo kunakuwa hiyo kikosi kabambi kia huyo adui ADF ambaye anaendelea kuwa akiwaua wananchi yetu ya Kongo.
Ni vema nikufahamisha hapa kwamba kundi la magaidi la ADF iliyozaliwa nchini Uganda ambayo endelea kuyumbisha usalama kwenye mji na vijiji vya mashariki mwa nchi jirani ya Kongo na kupelekea vifo vya maelfu ya raia kwa siku kadhaa. Mfuatiliaji wetu na msikilizaji popote ambako ulikuwa ukitufuatilia kwenye masafa yetu ya runinga The JoFa Media, na ni hapa ndipo tunafikia mwisho na tunakata mkeka kabisa kwenye habari yetu hii ya usalama. Shukrani sana zikuendewe ambaye ulituvumilia kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, Na kujuza tu ya kwamba ulikuwa nami kwenye kipaza sauti Banza Alain Taxis, huku nikialika chumba nzima cha uhariri kilichofanya moja iwezekanalo ili sauti yangu ikufikie salama salimini. Naenda kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kupitia Facebook ya kwako, Instagram pamoja na YouTube. Pia nikikutakia kwa heri na siku njema yenye mafanikio kwako. Asante.